Baby, mimi niko haraka. Nyumbani nimemwacha mama asikii vizuri, ni mgonjwa na nimemwaga kuwa naenda kwa Anisa. Kwa hiyo nimekuja kukusikiliza, mpango wako ukoje?
Baby, mipango yangu mimi sio mibaya. Nimejaribu kujichanga ila biashara yangu ipo vizuri vile, ila sikosi kitu. Hii ndio pesa nimepata, kwa hiyo itakusaidia mpenzi wangu.
Asante, nashukuru sana baby, ila sio kawia kulingana na hali ya mama alivyomwacha nyumbani, so acha mimi niwahi.
Vipi, habari yako?
Nzuri. Shikamoo.
Salama. Mamako yuko?
Ndiyo, yupo ndani.
Naomba nitie.
Mama, mami, Kuna mgeni wako nje.
Naam. Sawa, nakuja. Habari ya asubuhi.
Salama.
Salama.
Nimekuja tena na ule uji wangu wa ile siku, maana nimekaa sana kimya, sipati majibu, kodi yangu sielewi kuendaje. Sasa leo nimekuja nijue utanipa kodi ama kuna mengine.
Kwa kweli kama nilivyokuambia, kwa sasa hali yangu si nzuri, lakini hata hivyo nang'ang'ana na bado sijafanikiwa. Kwa hiyo bado ningeomba tu unisubirie kidogo, kama unipe tena kama siku mbili tatu hivi, kuna mpango nasubiri.
Mama, nakuomba mara moja hapa nje tuongee.
Naam. Sawa, nakuja. Okay, nakusikiza.
Vizuri. Sasa mama, mimi nimekutoa hapa nje kwa sababu mimi kule kwa kila siku nakuja hapa ndani, nataka kodi yangu, unanipa maneno, unanipa maneno. Mimi najua kila kitu kuhusu wewe. Wewe sasa hivi huwezi nilipa kodi kwa sababu kazini kwako umeachishwa kazi, hapa nyumbani wewe ndio unatafuta chakula kulisha yule mtoto wako. Sasa nikawa na wazo kwamba nije nikushirikishe, kama itawezekana basi itakuwa vizuri, maana mimi unavyoniona natafuta mwanamke ambaye atakuwa anamiliki huu mjengo, na nikiangalia katika pitepite zangu mimi nimeona wewe unafaa, na kama utatilia maanani hayo nakwambia, basi hizi shida zitaisha. Maana mimi sitaki nikuone unahangaika, na ninavyojua mimi huwezi nilipa kodi wewe sasa hivi, maana huu ni mwezi wa pili unaokuja ni watatu, na bado hakuna dalili, mambo ni yale yale. Mimi yangu yalikuwa ni hayo kwamba mimi nakutaka wewe.
Baba mwenye nyumba, huko unaelekea siku, kwa sababu mimi sijakwambia kama ninashindwa kulipa nyumba. Haya ni matatizo tu, na naomba mimi nakuheshimu na wewe pia uniheshimu. Mimi sijakwambia kama ninashindwa kulisha familia yangu, bado nina uwezo na nina imani kama pesa yako nitakupa. Kwa hivyo hilo swala mimi
Mimi yangu yalikuwa ni haya, lakini kwa sababu mwenyewe umeonyesha kuwa unajiweza, mimi langu jicho, ila ninavyotoka hapa nikirudi yangu yatakuwa haya mawili, unipe kodi ama nifunge chumba. Ni hayo tu.
Chidi, mi naona nimefanya vizuri kuja hapa, maana tungeongea kwa simu ungenielewa.
Jambo gani hilo lenye tungeongea kwa simu tusingeelewana?
Chidi, naomba usinichukulie vibaya, lakini ni hisia zangu tu ndio ambazo zimeniforce nije hapa. Chidi,
Naam.
Mimi nakupenda.
Anisa, nimekusikia na nimekuelewa. Hivyo mimi nilikuwa naomba unipatie muda kwanza nifikirie jambo hilo. Unaweza ukaenda.
Wewe Chidi unanifukuza?
Hapana, sikufukuzi, ila sema kuna vitu nataka kufanya hapo ndani. Kwa hiyo wewe kama utakaa basi sawa, mimi naenda zangu.
Mapenzi mbona yanatesa, unampenda asiyekupenda, huo ni mtihani. Tazama siku zinakwenda, unayempenda naye kashapenda ngine, labda nitoe tu moyo, maana unapenda bila sababu za msingi.
Mama,
Naam mwanangu.
Naona ndoto yangu ya kuwa daktari ikiishia njiani, sababu hadi kufikia saa hii sijaona dalili zozote mimi kurudi shule.
Mwanangu, usiwe na imani hiyo mama. Mimi mbona napambana tu kwa ajili yako mwanangu. Kwa hiyo nakuomba mamangu, zidi kusoma. Ukipata muda pitia vitabu mwanangu, ni muda tu mama unapita.
Sawa mama, nimekusikia. Acha basi niendelee na kazi za ndani.
Sawa kipenzi changu.
Dalaz, kuna kitu mimi nataka nikwambie na kinahitaji sana msaada wako.
Ni kitu gani hicho ambacho kinahitaji msaada wangu? Wewe usiwe na shaka, niambie tu, mimi nitakusaidia.
Jambo lenyewe ni kuwa nampenda sana Chidi, na wewe ndio njia tu ya mimi kumpata Chidi. Naomba ongee naye, pengine atakuelewa.
Anisa, mimi nimekuelewa na nimekusikia pia. Kitu ambacho naweza nikakuahidi ni kuwa Chidi ananisikiza sana mimi, na Chidi ni mtu wangu wa karibu. Kwa hiyo sidhani kama anaweza kulikatalia hilo. Kwa hiyo usiwe na shaka kuhusu hilo.
Ehe, sasa niamini kuwa kila kitu kitakuwa sawa.
Yaani wewe ondoa shaka. Kuanzia leo tayari mimi nakuita Shemelange.
Wewe nakuamini sasa.
Wewe hata usiwe na shaka.
Sawa.
Karibu. Umeshindaje?
Salama sijui na.
Salama.
Endeleaje na?
Endelea vizuri, sijui nawe na huko tokako.
Mimi nikotoka ni kwema.
Salama.
Haya, nimefika mama.
Naam.
Ile swali langu la juzi ambayo tulizungumza hapa, naona leo ni siku ambayo ilikuwa inafaa nije kuchukua mzigo wangu. Sasa kama upo nipewe.
Sawa, kuna kitu kidogo hapa, acha nikuchukulie. Sasa baba mwenye nyumba, nadhani pana hii 1000, nadhani tutakuwa tunadaiana 5,000 ndo zimebaki balance yako. Kwa hivyo naomba univumilie hizi siku mbili tatu, nitakuangalia kilichobaki.
Hii ni 1000.
Ni 1000 hii.
Sasa mama, hii 1000 na huko nakotoka kweli jamani, hii ni haki?
Nimekwambia unisubiri hizi siku mbili juu nimeona si vizuri kurudi bila chochote.
Sasa mimi ninaenda, lakini nitakaporudi tena hapa, haya masuala nusu nusu mimi siyataki.
Tuombe.
Hatujakubaliana unipe nusu nusu. Na wala hii nyumba sijaijengea niwe nalipwa nusu nusu.
Ni sawa.
Unanielewa? Haya mambo ya nusu nusu yawe leo tu.
Sawa.
Kwa heri.
Haya, safari njema.
Bro, kama unavyojua siku zote bwana, ndugu ni kufaana sio kufanana.
Naam brother.
Mimi chenye kimenileta hapa niko na jambo ndugu yangu.
Jambo gani?
Shemeji yako amenifuata akaniambia ipo na matatizo, na kama unavyojua kwa sasa biashara yangu haipo sawa, haiendi vizuri kaka. Niko na changamoto na ile biashara yangu, ila nikajaribu kujichekecha walau nisovule tatizo lake, ila kiukweli pesa yangu imelesi na 500 tu, na nikajua hakuna mwingine ambaye anaweza nisaidia kando na wewe rafiki yangu. Kwa hiyo kama uko nayo, mimi naomba unisaidie, nataka nimpelekee shemu wako bwana.
Bro, hilo jambo limeisha, na ni kama nilivyokuahidi kwa ukiwa na jambo takusaidia, na hivyo basi inapaswa mimi kukusaidia kama uwezo niko nao. Hata hivyo niko nao. Basi ona, mi 500 haiwezi nishinda hapa, niko na kakitu hapa, nitakusaidia. 500 sio pesa kubwa vile, acha nikusaidie tu. Si hapa sawa kaka?
Nimeshukuru sana ndugu yangu, nimeshukuru sana bro. Nilikuwa najiuliza nitaipata wapi 500, ila ndugu yangu nimekushukuru sana. Shukran sana bro.
Ah, brother, sishukuru sana vile, kwa maana kushukuriwa ni Mungu, na kama si binadamu kusaidiana tu, na kusaidiana jambo la kawaida tu.
Fatuma mama, nadhani kwa sasa maisha yetu hayaona, na kwa hii hali huwa ni rahisi sana msichana kushawishiwa. Kwa hiyo mwanangu, kulingana na ndoto yako na unavyoniona mimi mamako napambana sana kwa ajili yako msichana wangu. Kwa hivyo nakuomba mama, usije ukashawishiwa na vijana wa mtaani na haya maisha yetu mwanangu, ukajiingiza kwenye hali mbaya. Kwa hivyo kuwa makini sana msichana wangu, sawa mama?
Mama, ondoa shaka kuhusu hilo. Nakuahidi mamangu, nitajitunza na nitajilinda. Hilo nakuahidi.
Sawa mwanangu, nimekuelewa. Na mimi pia kama mzazi wako nitajitahidi kuhakikisha ndoto zako zimetimia mwanangu.
Maisha yangu.
Baby, mimi niko haraka. Nyumbani nimemwacha mama asikii vizuri, ni mgonjwa na nimemwaga kuwa naenda kwa Anisa. Kwa hiyo nimekuja kukusikiliza, mpango wako ukoje?
Baby, mipango yangu mimi sio mibaya. Nimejaribu kujichanga, ila biashara yangu haipo vizuri vile, ila sikosi kitu. Hii ndio pesa nimepata, kwa hiyo itakusaidia mpenzi wangu.
Asante, nashukuru sana babe. Ila sitokawia kulingana na hali ya mama alivyomwacha nyumbani, so acha mimi niwahi. Yaani nisikutane na sehemu yoyote ile ukaniambia stori za kipuzi kama hiki. Haki ya Mungu tena kwa pia sita kumwambia DALAZ.
Napitia pale reception niangalie bili ya mama nienda vipi, alafu nita clear mi nitatoka na wahi kazi.
Dokta, mamangu amefika?
Mambo ni kama unapata raha mpaka unasema basi.
Fatuma.
Sasa nimeona dada yangu nije nikuage mwenzio, sitaki uje usikie oh, dada yako alihama nini na nini, si unaelewa tena shosti. Mimi najua wewe haukai bila kuja kwangu.